Hii tabia ya relationship ya 50-50 ilitoka wapi? Wanaume wa siku hizi they are just lazy. They don't want to provide for their women. That's why wanakuja na hizi maanalogy za ati we are supposed to share 50-50 now na a woman. Hiyo ilitoka wapi? Where are the men who are supposed, when men were men, they were supposed to provide for their women. It's even in the Bible. Wanaume wana provide for their women. Hii tabia ya hawa wanaume wa siku hizi, hawa wanaume wa siku hizi wamekuwa so weak at everything ni 50-50. 50-50 from where? Sometimes you're not even working. Bibi yako ndo anafanya kazi ama girlfriend wako ndo anafanya kazi, yeye ndo anakulipia bills, yeye ndo anakufanyia everything. Alafu akikuja nyumbani jioni bado unataka hapo ikuwe 50-50 aje? Unajua mimi huchoka sometimes, mimi naingia kwa hizi inbox zangu every day, women they are complaining vile bibi bwana wangu hafanyi kazi, boyfriend wangu hafanyi kazi, hashughuliki, halipi anything. Mnataka wanawake wawafanyie everything, alafu bado unataka the same same wanawake wasubmit aje? Kitambo mababu zetu, bibi zao walikuwa wana submit because the men made sure women wanatafutiwa everything. They made sure the families zinakuwa taken care of, everything inaprovidiwa. Wewe saizi hulipi school fees, hununui hata diaper ya mtoto, hata ununui hata kiberiti kwa nyumba, na unataka bado bibi yako asubmit aje? Alafu mnaenda kwa hizi makanisa na shindanga nikiwaambia hapa ni fake fake every day. Mnaenda kuambiwa na kipasta huko ati go submit your husband. Unaenda kusubmit aje to a person who doesn't provide? Niliwaambia mapasta wenyewe wako na jaba, kichwa yao imejaa jaba, wajielewi. Stop taking advices from pastors, and I told you this. Wewe kama hau provide for your family, unatakaje ikue bibi yako asubmit aje kwako? How do you expect women to submit to men and the men are not providing? Wanaume mfanye ile kazi Mungu aliambia mfanye kwa hii dunia ama mtoke. Na kama hutaki kuprovide for a woman, wachana na mambo ya wasichana, wachana na mambo ya kudate, wachana na mambo ya mabibi, wachana na mambo ya madem. If you cannot provide for these women, wachana na wao. Stop wasting time. Wewe umezalisha Kirinyaga, ukazalisha huko Nyali, ukazalisha wapi, umezalisha wapi, na hakuna hata mmoja una provide for. Alafu unakuja kuandikia online, we need women who 50-50. Hakuna mwanamke hata 50-50 na wewe na umsaidii. Na wewe a woman, if you are a woman and you are listening to me, una providea kimwanaume Kenya akitaki kushughulika, kimwanaume akitaki kushughulika kukusaidia, hata wewe tu ni duanzi tu kwa mwanaume wako. Nyinyi wote wawili ni maduanzi kwa hiyo nyumba. Stop providing for men who are lazy. Stop providing for men who are lazy. Na nyinyi wanaume mwache kuandika online ati nataka relationship ya 50-50. 50-50 aje? If you demand 50-50 from a woman, do not expect that woman to submit to you. Haiwezekani, it cannot happen. Submission does not work where there's no provision. Kama uprovide dem yako, usi expect a submit. Kama uprovide bibi yako, usi expect a submit. Nyinyi wanaume mnanichokesha, nitakuja kupiga mtu kofi mimi kwa hizi streets.